Ngoja nikachukue kibali, maana maandamano lazima yapate nini? Kibali. Yeye kwa upande wake sasa, Julio, huyu ni kocha ambaye pia ni mwanachama wa Simba Sports Club, amedai uongozi uliopo madarakani kwa sasa ndio changamoto, lakini kuna mengine ambayo ameeleza zaidi kiundani kuhusiana na Simba ya msimu huu.
Toka sisi tunacheza mpaka au toka mkaka zetu marehemu Supa, kina Jijikulagwa, kina marehemu Kuka, kina marehemu Kajole, watu wakicheza. Inaweza ikawa Simba wanawafunga Yanga miaka mitatu minne, Yanga wanapotea, lakini nakuja inatokea tena Yanga wanawafunga Simba miaka minne mitano, alafu inapotea. Yaani ndio wanabadilishana namna hiyo. Kwa hiyo imekuwa kama desturi, lakini kitu ambacho kiko kwa Simba wanatakiwa wawe watulivu, kwa sababu Simba tatizo kubwa, kuna miruzi mingi, na ndio maana usajili wa Simba ulikuwa mbovu. Lakini kuna watu ambao wana uwezo wa kucheza kufanya usajili wa wachezaji mpira wazuri, nikiwemo mimi Julio, japo wanatuona kwamba watu wa kawaida, lakini sisi tunaujua mpira kwa sababu maisha yetu yote mpira na kila kitu. Ifikie sehemu mimi ninapokuwa kocha wa Simba sijawahi kumfuata Mo nikamwambia chukua milioni 20 kampe mchezaji fulani, au nikiwa kocha wa Simba sijawahi kumfuata mmoja wa bodi, viongozi wa bodi kuambia nenda kafanya hichi kwa ajili hii. Kila mtu anatakiwa awajibike kwenye pati yake. Kwa kwenye mpira huu watu wanataka kufanya wako kwa interest, lakini sio hasa kuisaidia Simba. No matter Simba wameonekana waliperform na kucheza finali, lakini kwangu mimi bado timu haikuwa kwenye performance nzuri inayotakiwa, kwa sababu timu ilikuwa inacheza kwa kutumia individual skills. Hakuna teamwork, hakuna combination, hakuna coordination, inacheza tu mradi kwamba lazima tushinde, lakini at the end of the day inafikia pale, na ndio maana Simba tukishinda tunasema timu yetu nzuri, tunachukua ubingwa, hakuna kutushinda, lakini tukifungwa tunasema tunatengeneza timu. Sasa kama watu wanaamini kwamba tunatengeneza timu, wanalalamika nini? Waache watulie, timu iendelee kutengenezwa. Utengenezaji wa timu unachukua not less than 4 years.
Yeah.
You know? Yani angalau kwamba mmeweza kupata wachezaji matured enough ambao wanajua what they do. Of course unaweza kuwa miaka miwili kidogo nini naenda. Lakini Simba walikuwa wakishinda wanaonekana fresh. Baadaye tena kwenye kufungwa na matokeo kwa mabovu inakuwa tunatengeneza timu. Sasa wachezaji hawafai, fukuza wachezaji 7 wa 8. Kwa hiyo watu wenye interest waache hilo kwa faida ya Simba. Sisi wote tumecheza Simba, sasa hivi hatupo, wako watu wengine kina Matola nini. Zamani Simba hawana kocha Julio, lakini imefikia sehemu sasa hivi kocha wa Simba amekaa kwenye tena muda wote, muda mwingi Matola, na makocha wote wanafukuzwa, makocha wote, lakini Matola anaendelea kubaki.
Matola anabaki.
Ndio time iko namna hiyo. Kwa sasa na wao Simba wanachotakiwa ni kutulia, kuacha mizengwe, waone kiko sawa. Kuna viongozi ambao wamo mle ndani ya Simba ambao sasa hivi wanakuwa hawana nguvu, wanakuwa hata pengine wanafanya vitu vya figisu kufanya Simba ifungwe ili waonekane wao wanafaa. Wapo.
Wewe ni Julio, of course, kocha wa ball ambaye saizi yupo kambini na timu ya taifa ya Tanzania. Tuelekea kwenye michuano ya CHAN na kambi so far.
Kocha msaidizi eh?
Kwa awali tu tumeanzia hapa before tujaelekea wapi Egypt kukita kambi.
Mathri.
Sasa kata nazungumzia issue nzima kwamba uongozi ndio changamoto na baadhi ya sajili nyingine ambazo zimekuwa zikifanyika, ameenda mbali zaidi akimtaja huyu sema ni mfadhili au mwekezaji, kwani shughuli imeshakamilika si bado?
Fadhili.
Ni mfadhili ni mwekezaji.
Ni mwekezaji kwa sababu kupitia MOU ya Simba Mo ni mwekezaji.
Haya basi atakuja kuzungumzia pia na issue nzima ya transformation ambayo anazungumzia kwamba huo mchakato umefeli. Sasa yeye kwa upande wa mwekezaji anadai kwamba Mo Dewji naye ni changamoto katika hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Sio mimi. Sio huyu ni Julio Kiwelo akizungumzia issue nzima ya kwamba Simba nje ya hivi vyote vinavyoendelea kwa sasa, changamoto pia ni mwekezaji. Kwa hiyo tusijikite sana na swala zima la Mangungu.
Unajua problem kubwa iko kwa Maana Mohamed mwenyewe sio mkweli. Honestly sio mkweli, kwa sababu mtu kama kweli unaona kuna mtu mbaya unamtoa. Si unamuona Mama Samia? Mama Samia anachagua baraza la mawaziri, lakini akiona kuna waziri akufanya kazi katika sehemu fulani anatakiwa mbadilishe, atafanya mabadiliko chanya ya kumtoa huyu hapa mweke hapa, labda kutakuwa na mabadiliko. Lakini bado akiona kwamba hakuna kile anachokikusudia, basi anafanya kabisa kumtoa huyu mtu, anaweka mtu mwingine. That is the way of life. Lakini sasa Simba kuna watu ambao uwezo wao uko chini, at the end of the day wanamwangushia ziwa mavi Mangungu. Hebu mimi na wewe tumjadili Mangungu. Mangungu ana nguvu gani kwenye Simba? Kwa sababu mambo yote yako kwa mwekezaji na watu ambao wanafanya usajili ni kule kwa upande wa wawekezaji.
Kwa mwekezaji.
Huku upande wa Simba wanaingia tu kwenye mkutano, bwana ndiye, bwana ndio. Yaani hakuna tofauti na wapenzi wasiokuwa na kadi za Simba na Yanga. Wao wanashangilia tu, wanashangilia na kutukana pale timu inapofungwa.
Na kutukana.
Lakini hawana uhalisia kwa sababu hawana kadi. Lakini mwanachama mwenye kadi yake ya Simba ambaye ana uchungu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ifikie Sehemu waache mambo ya kuonea watu wengine kama Mangungu kunitukana pasipokuwa na sababu, wakati Mangungu ni part of the Simba Sports Club. Mangungu analinda 51% ya Simba, lakini kazi yake ni kufunga na kufungua mkutano. Anaingia kwenye vikao ndio, lakini maamuzi mengi yanakuwa kwa watu wa upande wa fedha.
Kwa hiyo Coach Julio, ni kusema kwamba kama Simba imefeli, maana yake mtu ambaye anapaswa kulaumiwa ni Mohamed ambaye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Exactly, you are absolutely right. Mohamed kwa sababu yeye ndo ana plant watu wa kusema kafanya usajili, toa hela hii, toa hii, toa hii. Kama juzi tunafungwa na Yanga, unaambia wachezaji hawakupata bonus. Why? Inawezekana alileta akawapa watu afu hakutoa. Au inawezekana yeye mwenyewe ndio kachelewesha kutoa hizo bonus. At the end of the day kunakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza wajisafishe wao wenyewe. Na ndio mimi nasemaga kila siku. Tuangalie rais wa nchi hii ambaye muasisi alikuwa Mwalimu Nyerere. Lakini mwenyewe aliamua kwamba mimi nataka kung'atuka. Akamweka Mwinyi. Mwinyi kapiga miaka 5 katoka kaingia Mkapa, 5 katoka kaingia Jakaya, katoka kaingia Ngoma Ngumu, Mungu kamchukua, kaja mama anakwenda naye mitano hii inakuja sasa hivi tukishamchagua atapigwa 5 yake, akimaliza anatoka anaingia mtu mwingine. That is the way of life. Hakuna mtu anakaa continuously kwenye kiti hicho hicho. Kwa hiyo inafikia sehemu watu wafanye mabadiliko ili wapate watu wenye mawazo mengine. Wao washakuwa na mawazo mgando kwa sababu watu always hao hao.
Mengine mapya.
Haiwezekani. Sasa kama ni hivyo, kwa nini mimi leo siko kwenye kucheza? Si mimi mtu bado niko hai, naweza kupiga daladala na kupiga, kwa nini sipo kwenye kucheza?
Lakini muda wako ulipita.
Time yangu ishapita. Naenda kusema Mangungu ndo mbaya. Kwa nini Mangungu mbaya sio nyote? Hivi Mangungu ndo anaamua kila kitu peke yake? Yeye anakaa kuongea na viongozi wa Simba, wanakwenda kwenye bodi wanajadiliana.
Viongozi wa Simba.
Lakini kwa sababu lile jumba bovu anataka kumwangushia huyu, wao wazuri wanafeli. To be honest, Mo ndio mwenye matatizo na Mo anatakiwa kama kweli anataka kuongoza Simba, aflash watu wote ambao yeye mwenyewe alisema hata hii transformation haipo sawa sawa, hawatoi.
Okay, issue nzima ya transformation katika haya mazungumzo ambayo yalifanyika na Ibrahim Kasuga mapema kabisa siku ya leo, kagusia issue nzima hiyo ya transformation, lakini yeye akadai kwamba Mo Dewji alishindwa kutoa kile kiasi ambacho alitakiwa kukitoa. Sio hilo tu, Yanga na Simba anaamini zinaweza kujiongoza zenyewe ama kujiendesha pasipo kuwepo hawa vigogo ambao wanazisimamia kwa wakati huu, na ikaenda mbali zaidi kwamba Simba kuna watu wanajimilikisha klabu. Sinitizame vibaya kaka.
Transformation. Transformation Mo aliambiwa aweke 20 billion kwenye center. Ukiweka kwenye center it means mtu wa Simba ametoka huku na wewe unatoka huku. Mnasaini, mnatoa hela. Lakini sasa hivi hela kaiweka anakojua yeye, anatoa yeye, anahesabu tu. Nimetoa milioni kadhaa, nimetoa hivi, nimetoa. Hapana, unatoaje hivyo na agreement iko hivi? Lakini ni kwa sababu transformation haijafanyika. That's why anaona bora ionje lake mwenyewe. Yeye anatoa ile profit tu, alafu yeye anapata credit.
Credit.
Lakini sometimes na watu wanawaweka sio watu barabara. That's why Simba anafika hapa tulipofika.
Na Coach Julio, kwa ambavyo umezungumza, changamoto inaonekana ipo kwenye uongozi. Mwanzo uligusa tabia ya Simba na Yanga, kuna muda huwa inakuwa hivi kwamba huyu miaka kadhaa huyu atayumba, huyu atakuja atarudi. Hofu ya watu kwamba inaonekana ule utamaduni wa Simba na Yanga ni kama hamna. Inaonekana Yanga wana tajiri mwingine ambaye ana biashara yake, mambo ya kupokezana inawezekana hayapo, na ndio maana hata sasa hivi tunaona kila mtu ana sponsor wake tofauti, sio kama miaka ya nyuma walikuwa wanafanana. Unadhani Simba kwenye huu mtego wanapaswa kufanya nini ili watoke, kwa sababu inaonekana zama za kupokezana hazipo tena. Aliyekuwa bora anaonekana ataendelea kudominate. Unadhani kitu gani kifanyike upande wa Simba ili waweze kucatch up na speed ambayo anaenda Young Africans?
Wako pale kina Swedi Nkwabi, wako pale kina Saidi Tuli, wako kina nani huyu Ali Suri na watu wengine ambao wanaokuwa kina Evans Aveva, ambaye Evans alikuwa kiongozi mzuri lakini alifanywa figisu akafungwa jela na Kaburu. Wapewe nafasi na wao nao waingie kwenye kwa yule muhindi wasaidiane, na ikibidi muhindi hataki atoke, apatikanike mtu mwingine ambaye anaweza kuchukua watu ambao wanafanya ile klabu. Maana kuna watu klabu ile wameifanya ya kwao, lakini klabu ile sio ya kwao peke yao, klabu ile ni ya watu wengi. Kwa hiyo kila mtu yuko na nguvu yake. Wanawaumiza watu ambao wanaipenda Simba. Leo hii Simba wale wakitoka, atatokea mtu mwingine kuirun Simba. Alafu ni basi tu ni mawazo mgando, lakini Simba na Yanga zinaweza zikajiongoza zenyewe bila kutegemea tajiri hata mmoja.
Tajiri.
Let's say leo Simba anauza kadi shilingi 5,000. Ukiuza kadi shilingi 5,000 Ukipata wanachama 10,000 maanake unapata bilioni 50. Bilioni 50 ukichukua fixed deposit 30 billion, utabaki na 20 billion kwenye daily activities za club. By then kila mwanachama atoe shilingi 1,000 ambayo kwa mwezi, kwa mwaka atatoa shilingi 12,000.
12,000.
Mara 10,000 you're going to collect 12 billion. Una wachezaji wako 30, kila mchezaji mlipe mshahara milioni 15. You are going to pay 450 million ambayo utakuwa na remaining amount hiyo hela ambayo iko kwa ajili ya mchango wa wanachama. Na it's possible. It's that's the plan.
Inawezekana.
Then bado hapo una jezi, una wadhamini, una kila kitu. Then the club, they can run themselves. So people, they don't know that. That's why kuna kigrupu ambacho kinasema sisi tuko Simba peke yetu. Why you always there?
Kwa hiyo Coach Julio, kwa kumaliza, unaweza kusema kwamba tatizo linaloikumba Simba ni wachache wamejimilikisha.
Exactly. Alafu hawataki ukweli na wenyewe hawapendani, hao wachache wenyewe hawatakani. Unaweza kuona juzi juzi tu hapo Mohamed Mkigoma ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili, leo katolewa, kasijui aliweka magoli, magoli katoka, kawekwa mtu mwingine. Sasa yeye ni kwamba watu hawakubaliani, wanaona kila mtu mjanja. Alikuwepo Mlamu pale, sasa hivi kaondoka, kakimbizwa huko Marekani, anachofanya hata kieleweki.
Mlamu Ng'ambi.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawakubaliani sera na hawataki kuwa wakweli.
Kuna sehemu nilimnukuu Julio anakuambia Wakanda, yeye amewahi kuwa mchezaji, lakini ilifikia pahala ikabidi hiyo nafasi awachie wengine. Ameenda kuhudumu nafasi ya ukocha. Unatoka timu moja kwenda timu nyingine pia vivyo hivyo, kwamba kuna ukomo. Yaani hiyo ni hoja ambayo anaizungumzia ama kuipeleka ni ujumbe kwenda kwa viongozi wa Simba. Sio lazima ung'ang'anie hiki kiti kwa muda wote huo kama hatuoni faida ya wewe kuendelea kuwepo pale. Tuanzie hapo. Una mashaka kwanza na uongozi wa Simba wewe binafsi?
Simba ameshajaribu kutibu matatizo yake kwenye nyanja mbalimbali. Amejaribu kutibu matatizo yake. Unajua, tuanze kwanza muundo wa Simba ulivyo ili timu iwe isimame. Kuna uongozi, inafuata benchi la ufundi, wanafuata wachezaji, then part ya mwisho ni mashabiki, ambao sio ya mwisho kwa umuhimu, bali ni ya mwisho kwenye ile application ya mafanikio ya hizi timu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunapozungumza tunazigusa hizi nyanja tatu: viongozi, benchi la ufundi, alafu wanafuata wachezaji.
Ndio.
Simba ameshajaribu kutibu engo ya wachezaji. Ameleta wachezaji wengi wapya, wengine wameshindwa kucheza vizuri, wengine wamefanikiwa kucheza vizuri. Simba ameshatibu eneo la benchi la ufundi. Wamepita makocha wengi sana kwenye benchi la ufundi pale. Siku za hivi karibuni amepita Robertinho, ametoka Robertinho, amekuja Benchika Abdelhak, ametoka Benchika, sasa hivi timu ipo chini ya Fadlu Rahman Davids.
Benchika, of course, yes.
Lakini bado watu hawaridhiki na namna Simba inaenda. Eneo pekee lililobaki halijafanyiwa maboresho ni eneo la uongozi. Hili ni eneo ambalo bado linaonekana lipo vile vile. Kwa hiyo sasa part pekee iliyobaki ambayo labda kwenye ile trial and error, maana kuna kitu wasoma physics naelewa kwamba kuna kitu kinaitwa trial and error ili kupima labda tatizo la mashine fulani. Unawezekana ukiiona mashine hujui tatizo nini, lakini kuna muda utatoa bearing utairudisha, kuna muda utajaribu kutoa battery utairudisha. Hiyo ndio inaitwa trial and error, kuangalia tatizo liko wapi. Kwa hiyo kwenye hii system ya trial and error ambayo Simba anaifanya, eneo pekee ambalo hajajaribu kufanya hiyo trial and error ni kwenye eneo la uongozi. Na ni eneo ambalo watu wengi wamekuwa wakilishtumu kwamba timu haifanyi vizuri, wana point uongozi. Ni mara chache sana utakuta timu haifanyi vizuri, watu wataenda kwa wachezaji.
Ndio.
Timu haifanyi vizuri, watu wataenda kwenye benchi la ufundi. Timu haifanyi vizuri, watu wote wana point vidole kwa uongozi. Wali point vidole hivyo misimu miwili iliyopita wakimshtumu Salim Mhene try again kwamba ajiuzuru. Salim aka step down. Sasa alirudi Mohamed Dewji, lakini Salim alibadilika tu kutoka kuwa mwenyekiti akawa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. The same thing. Ametoka hapo wakajaribu tena kupoint out, bwana hatumtaki labda Robertinho, tuleteni kocha mpya. Robertinho akaja pale. Lakini upande sasa wa wanachama ni upande ambao umeonekana kubaki stagnant, kwamba mabadiliko yanayofanyika ni madogo sana, sio mabadiliko yale ambayo watu wengi wana expect labda kwenye large scale. Kwa hiyo ni eneo pekee ambalo halijaonekana kutafutiwa solution, kwamba kama tumeshajaribu kwenye wachezaji, kama tumeshajaribu benchi la ufundi, kama tumejaribu upande wa mwekezaji kutoa baadhi ya watu, kama tulijaribu hadi kwa CEO kuleta CEO mwingine, basi upande pia wa wawakilishi wanachama nao wanatakiwa kufanyiwa maboresho. Ni upande ambao kupitia MOU ya Simba, kupitia hata katiba ya Simba, ni upande ambao tuli expect natakiwa huo una nguvu. Lakini ile MOU ya Simba kwa namna ambavyo sasa uhalisia upo, ukienda kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba, upande wa wanachama hauonekani tena kuwa na nguvu. Nguvu inaletwa na vitu viwili. Nguvu kwanza inaletwa na katiba, lakini pili, nguvu ya maamuzi kwenye bodi ya wakurugenzi italetwa na fedha.
Upande unaoleta fedha ndio unaoonekana upande unao make sense. Yaani leo mwekezaji Mohamed Dewji anaweza akafanya kitu fulani simple tu, lakini kwa sababu ndo ana input fedha anaonekana na make sense. Mfano,
Ila upande wa Mangungu ndio ambao unaonekana kuwa mbaya.
yes, upande sasa wanachama huku unaonekana ni upande ambao hau input chochote. Kwa hiyo ni upande ambao unaonekana kwamba changamoto ipo huku.
Una changamoto.
Na changamoto hii tunaweza tukaenda mbali tukaanza ku question mpaka mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji wa timu, kwamba kwa sababu umegota sehemu, timu inashindwa kusajili wanachama wapya, wanachama wanashindwa kuichangia klabu yao, unakuja kujikuta huu upande kuna sehemu unakwama kwenda mbele. Kwa sasa hapa nilikuwa najaribu kuweka hoja kwamba tumefika hatua leo mpira wetu Tanzania watu wengi wana picture kwenye engo ya biashara. Mimi huwa nawaambia watu kwamba mpira wa Tanzania ulipofika bado hatuuendeshi huu mpira kibiashara, na labda itachukua miaka mingine 10 kuendesha huu mpira kibiashara.
Maanake watu hawatengenezi pesa.
Tupo kutengeneza pesa kwenye mpira wa miguu Tanzania bara directly, kwamba pesa itoke uwanjani iingie kwenye akaunti yako ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Sio kitu kinachofanyika kwa pesa.
Kwa hiyo maana hao wawekezaji ambao wanawekeza kunufaika kwao si kwa kiwango hicho.
Mara chache. Uwekezaji unaofanyika hapa ni uwekezaji ambao unaenda kupush bidhaa zako zingine. Yaani Simba na Yanga zinaweza kutumika kama platform kwamba kaa hapa sisi tutakuuza. Yaani Simba na Yanga ni sehemu ambayo unaweza kupata jina kubwa sana. Kwa hiyo nachozungumza ni nini? Kwa nini naongelea input ya fedha? Leo ukiitoa fedha kwenye kikosi cha Simba unaenda kuongelea timu ambayo haiwezi kajiendesha. Kwa sababu gani? Kila ikisoma budget ya mapato na I mean, report ya mapato na matumizi, sio budget, report ya mapato na matumizi. Mwishoni utaambiwa katika kuendesha timu tuliendesha timu kwa hasara. Katika kuendesha timu kwa hasara kuna baadhi ya gaps zilifidiwa na nani? Na mwekezaji. Kwamba alitoa fedha mfukoni aka input kwenye timu.
Sasa kama anafidia yeye, nani anarejesha ile?
Meaning it was no. Ndio nasema hapo hamna tena biashara.
Au hata hii mikataba ya kina Jeruti imeingia ilikuwa bilioni ngapi?
Hapo
Bilioni 38.
38.
hamna tena biashara Brian.
Unaamini vipi kama hii pesa inaweza kama ingia kwenye akaunti ya klabu?
Ndio nasema achana, yani kabla hatujafika hapo, hata ukijumlisha hiyo mikataba ya kina Jeruti, ukijumlisha mkataba sijui Simba alisaini na kina Embed, bado hawafiki kwenye budget ya timu.
Kwa nini watu inaweza sifikie thamani ya pesa anayoitoa?
Kwa hiyo inawezekana pesa hata inayotoa Mo labda haifiki kwenye bilioni 30, lakini kuna muda utaambiwa alisponsor usajili bilioni ngapi?
Mfano kwa msimu ulioisha huu, kwa ile press ambayo kama wale wanachama wa Simba walidai kwamba alitoa bilioni 8 kwa usajili, bilioni 3 zilitolewa kwa ajili ya bonus kwa wachezaji.
1.7 billion. Kwenye hizo ndio sasa yani ndio vitu kama hivi kwamba kuna sehemu unafika kwenye budget unakuta asilimia labda 20 mpaka 30 ya budget ya timu inatoka kwenye mfuko wa mtu mmoja. Kwa hiyo leo kusema kwamba huyu mtu umweke pembeni na hii timu kidogo utakuwa hauitakii mema hii timu. Nitakupa mfano, Yanga hapa walikuwa na Yusuf Manji. Alipotoka Yusuf Manji, pesa ilipokosekana kwenye mifuko ya watu wa Yanga, Yanga tuliona ilichokuwa inafanya. Kuna kipindi Yanga waliwekewa input ya milioni 50 ya safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza kwenye mechi dhidi ya Pyramids. TRA walivyoikomba ile hela, Yanga ilibidi waende wakafanye negotiation na TRA pesa irudishwe ili timu isafiri tu. Kwa hiyo ujikuta kwamba hapa tunapozungumza kitu ambacho ni hoja ambapo ilipo ni kwamba leo viongozi wa Simba kwa maslahi mapana ya ile timu wanatakiwa kufanya kitu kimoja tu kwa ufasaha. Mohamed Dewji yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Na tunaamini uongozi uliopo ndiye ndo ambaye
Mamlaka ya bodi ya wakurugenzi ya Simba inamruhusu mwenyekiti kuleta ajenda mezani kwao kwamba nataka niitishe mkutano wa wanachama wa Simba, kwa sababu mkutano wa chama Simba kwa mujibu wa katiba unaitishwa na bodi ya wakurugenzi na Mohamed Dewji.
inaongozwa
Mohamed Dewji, for the sake of hichi kinachoendelea sasa hivi, for the sake of kurescue Simba, anataka kuitisha mkutano wa wakurugenzi, anataka kuleta ajenda ya bodi ya wakurugenzi kwamba anaitisha mkutano.
Ulivyosoma hii katiba ya Simba, nani ambaye anabidi atoe kiongozi mwenye power kwenye hizo asilimia?
Kiongozi mwenye power obviously kwenye MOU mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna watu wengi hawafahamu hichi kitu. Kuna katiba ambayo inazungumza uendeshaji wa timu baada ya mchakato, halafu kuna kitu kinaitwa MOU. MOU, Memorandum of Understanding, ni kitu ambacho kinaiongoza Simba kwenye huu muda ambao timu inapitia huu mchakato. MOU iliyopo ndio inayompa mwekezaji kusimama kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa sasa hivi Simba inaongozwa kwa hii kitu kinaitwa MOU. Hii MOU iliyoko hapa, yes, ambapo mchakato wa mabadiliko unaendelea.
Wakati utaratibu mwingine unaendelea.
Kwa hiyo hii MOU iliyoko hapa ndio maana Simba isajiliwe na chama wapya. Tuna almost miaka 5 Simba isajiliwe na chama wapya. Kwa hiyo sasa hapa hii MOU ambayo tunaizungumza hapa ndio MOU ambayo inampa nguvu mwekezaji. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, muda huu ambao mashabiki wamesha claim sana kwamba wanahitaji mabadiliko kwenye timu yao, mabadiliko ambayo tuna point kwenye uongozi, sehemu pekee ya kufanya mabadiliko.
Ya uongozi. Wale viongozi hawateuliwi, wale viongozi wanachaguliwa na mkutano mkuu wa wanachama wa Simba. Kitu ambacho mimi binafsi naweza nikakisuggest kwa viongozi wa Simba kupitia kwa mwekezaji ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, yeye ndo ana mandate.
Hiyo ni way forward sasa.
Yes, yeye ndo ana mandate ya kuambia bwana, naitisha mkutano mkuu wa wanachama wa Simba. Hizi sauti ambazo wanachama wa Simba wanazipiga huku nje, hizi kelele ambazo wanachama wa Simba wanazipiga huku nje, twendeni kwenye mkutano mkuu tukaongee nao mezani, na baada ya pale itafutwe resolution. Resolution ambayo mashabiki wanaitaka ni mabadiliko ya safu ya uongozi ya viongozi wa Simba wanaoenda kuwawakilisha kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo huwa viongozi ambao wanaenda kuwawakilisha wanachama, ambapo ndio tunasema sasa ndio trial and error ile inatakiwa kufanyika muda huu. Hii safu inatakiwa either ikubali ku step down ama waende wawaambie wanachama wao mnataka turudi tena ama mnataka sauti mpya. Kuna kitu amekiongea Julio hapa, idea mpya inatakiwa iende kwenye bodi ya wakurugenzi pale.
Ingie kwenye bodi ya wakurugenzi.
Idea mpya itaenda kwa kupitia kura ambazo zitapigwa na wanachama wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi solution, mkutano mkuu uitishwe.
Okay. Kwa hiyo kikubwa mkutano mkuu uitishwe.
Mo Dewji anataka, kama anataka mabadiliko, yeye ndio ana power, yeye ndio ana power.
Before msimu haujaanza.
Inawezekana anytime, sio hata msimu ukianza, inawezekana anytime, yeye ndio ana power, aitishe mkutano mkuu kwa kupitia power alionayo ya bodi ya wakurugenzi as mwenyekiti.
Okay.
Viongozi wakae na wanachama wao, wanachama waambie viongozi wao tunataka viongozi wapya ama tunataka 1 2 3 pale ambapo mtaenda kwenye bodi ya wakurugenzi.
Mimi kwa mafanikio ya Simba msimu walioyapata ya kuwa wa pili wa pili wa pili, kwangu mimi naamini viongozi wameplay part ipasavyo, ila walikutana na timu zilizo bora zaidi yao.
Mbona ya pili mara tatu?
Lazima tuheshimu.
Hiyo ya tatu wa pili wapi?
Maana kama Yanga amedominate michuano yote miwili ya ndani,
Mitatu.
na ngao ya jamii tuweke, tuchukue hadi kombe la Mapinduzi.
Minne.
Kwa nini tusiheshimu hicho ambacho tunachokizungumzia?
Muungano minne. Heshima lazima iwepo.
Lakini tunatoka hapo kwenye ligi ya mabingwa, kila mtu anakubaliana kwamba kapoteza kwenye timu ambayo
Kombe la shirikisho.
misimu, of course kwenye kombe la shirikisho misimu miwili mfululizo mtu amecheza final stage.
Kwa RS Berkane.
Kwa hiyo tukaamini kwamba quality ndio ambayo imeamua.
Na fainali yake ya 5. Bila shaka.
Kwa nini tusiwapongeze viongozi kwamba wameanza kuonesha mwanga mbele ya safari? Maelezo ya Kanda kwa kusummarize, naye anaungana na Julio kwamba bwana shida ni Mo Dewji, na kama shida ni Mo Dewji maana Dewji inabidi akae atathmini hiki kilichopo, kama ni kuitisha mkutano na baadhi ya vitu vingine. Tuondoke hapa. Kuna hoja imezalishwa hapa na Julio, anasema Simba na Yanga wana uwezo wa kujiendesha wao kama wao bila Mo Dewji wala GSM, kwa hesabu ambazo walikuwa wamezipiga hapa. Unaungana naye
Yaani hesabu ambazo kwa nadharia.
nadharia, ila katika uhalisia
Ukikaa na simu yako hapo calculator ukipiga kweli namba hizo zinakuja. Kwa mfano nimetoa mfano 5,000 kwa wanachama,
Yani shilingi 5,000 ile.
kwa wanachama 10,000 ambao ukipiga mahesabu inakuja milioni 50.
Milioni 50.
50.
Ukienda kwa muda gani sasa unaweza kutengeneza pesa?
Sasa sijajua atakuwa wanachama kwa muda gani. Labda ni kwa mwezi 5 5. Inategemea nao ambao watakuwa wamepangiana.
Okay. 5,000 hiyo imewekwa kama kwa mwezi tu.
Au kwa wale wanachama 10,000 inawezekana wakaongezeka kwa sababu tuna misi wana watu wengi, maybe wakafika hata 100,000 huko.
Haya, ukienda kwa mwaka.
Inategemea na wao kasi yao ya kuweza kuwasajili. Kwa hiyo ni hesabu ambazo zinakubali kwa namna hiyo kwamba wanaweza kweli wakachangia, lakini
5,000 kwa mwezi, kwa miezi 12 60,000.
kwa huyu ni mtu mmoja mara 10,000 sasa.
Mtu mmoja.
Kwa pesa inazidi kuongezeka.
Kumbuka kwenye form kuna hela ya form ile. Kwa mfano tuchukulie mfano Yanga kujisajili itakuja mpaka kwenye 20,000 na ngapi huko juu.
Young Africans walipa 29,000 nasema.
Lakini hela ya wanachama ni 2,000 kwa mwezi, ambayo kwa mwaka, yes, kwa mwaka ni 24,000.
Acha. Ila kwenye hizo taratibu ya.
Hiyo hela ya wanachama, ambayo 5,000 ndio ile ya form, sijui kujaza details zile nini, lakini hela ya wanachama ni 2,000. Ndio maana ukija usameshi inakuja jumla 20,000 na ngapi, 29,000 sijui kwa mwanachama mmoja.
29.
Kwa hiyo hapa hesabu unapoanza kupiga, anza kupiga kwenye 2,000 ile pesa ya wanachama, yani ambayo mwanachama anatakiwa kuilipa kila mwezi. Maana ile ya kwanza atalipa 20 na ngapi, afu baada ya hapo sasa kunakuwa kuna hiyo kusuasua kulipa hizo 2,000 2.
Umesema nadharia inakubalika kwenye makaratasi.
Kwa mfano wako kinadharia ina
Yani nikishika karatasi langu hapa pamoja na peni nikafanya calculation napata majibu haya.
yaani hapo umejifungia chumbani kwako, umevaa earphone kama hivyo unakula muziki, inawezekana.
Fresh kabisa. Ila tukiingia uwanjani kwenye uhalisia.
Ukiingia kwenye uhalisia ndipo shida inakuja. Kwa mfano mdogo tu, washie kuchangisha hawa wa Simba issue ya kujenga uwanja.
Ikaonekana kwenye makaratasi inawezekana.
CEO alizuia kwa kuingia na watoto VIP pale. Wakaita press, tuchangie tujenge uwanja wetu, watu wasio wanatuzuia. Ile michango sijui hata iliishiaga wapi, tukasikia tu wamejenga ukuta. Hakufanikiwa kujenga uwanja, na alikuwa anahitaji bilioni 30. Kwa ukipiga mahesabu tangu 2000 na ilikuwa ni 2022 ile mpaka leo hii, kama hizo hesabu za Julio kwenye vitendo zinalipa, maana yake hiyo hela wangeshaipata,
Labda imekosa usimamizi.
lakini wameshindwa kuipata. Na tunajuana Watanzania jinsi tulivyo. Ni uwezo wa kutoa hiyo 5,000 kimdomo hivi ukisema ni nyepesi sana, lakini kuchangia ni ngumu. Pia Wakanda ametolea mfano wa Yanga. Nakumbuka mkutano mkuu wa Yanga wa msimu uliopita, baada ya msimu kumalizika, injinia alilalamika kwamba kasi ya watu kujisajili na kulipa ada za wanachama imepungua tofauti na ilivyokuwa msimu wa nyuma. Yaani hamjafikia kwanza kwenye eneo ambalo mmefika labda ni kubwa sana, lakini mwaka unaofuata unaambiwa imepungua. Sasa hawa ndo Watanzania, hawa ndo mashabiki wa Simba, ndo mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho leo hii Dewji akikaa pembeni waanze kuchangishana, hizi kelele sasa hizi zitakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiuhalisia kabisa hakiwezekani, lakini mtu akikaa na simu yake pembeni.
Lakini wewe huoni kama maybe huu mchakato wa transformation kuto kukamilika ndo tunaiona Simba ambayo inasuasua? Maana mtu anashinda kujicommit ipasavyo. Yaani anaona kabisa nitakuwa napoteza pesa yangu, lakini kaweka kama 50-50 hivi, ila yeye inawezekana kana ana gain. Maana timu imeingia kwenye CAF Confederation Cup, kuna hatua fulani unakuta timu inamtangaza bosi muda wote.
Ya, unajua
Wewe huoni kama vile ananufaika pia?
yani nilizungumza mchana hapa, matajiri wana tabia. Kuna matajiri ambao kuna muda anatamani timu ipate mafanikio kiwanjani, lakini kuna muda ambao timu haipati mafanikio kiwanjani, lakini yeye biashara zake zinaenda.
Zinaenda.
Mfano ndo huu ambao umeutaja. Mchana hapa mimi nilipiga mahesabu ya mabango ya tajiri kwenye jezi ya Simba. Nimekuta kuna mabango hayo manne.
Manne.
Kama nimesahau utanikumbusha. Kuna moja lipo hapa hapa kwa mawili, nyingine lipo hapa, nyingine lipo mgongoni kwa chini hapa.
Hapo sawa. Mgongoni kwa chini.
Karibia na kiuno hapa. Mangapi hayo? Manne. Sasa hayo manne yote hakuna figa rasmi ambayo ishakutajwa kwamba kiasi hichi. Nakumbuka ile la hapa ilitajwa zamani.
Kipindi cha nyuma kama milioni 50, nyingine baadaye kaja akapanda sio 100 na sehemu.
Baada ya hapo mengine yanakuja tu yanawekwa, lakini hakuna figa rasmi ambayo inataja, mambo yanaendelea.
Hamna naye question.
Kwa huyu ukimfuatilia nyuma ya pazia, biashara zake zinaenda, anafanikiwa zaidi.
Okay.
Lakini timu kiwanjani haipati chochote.
Ni changamoto.
Na ndio maana nikasema ingetokea hata mambo yake ya nje hayaendi sawa, asingepata muda wa kulalamika kama kuna watu wanikwamisha, angeingia mwenyewe kuwatoa na kumkwamisha. Lakini ukiona amekaa kimya, maana yake naamini mlango wa pili, yeye anaenda, mambo yanaendelea.
Anaridhishwa.
Nyie ndio kulalamika kwamba timu haichukui makombe, lakini mmevaa bango yake mnaendelea kumtangaza.
Okay. Joakim, kwa hii pressure ambayo inaendelea kwa sasa, tutegemee Simba baadhi ya viongozi wa step down, lakini sio hilo tu, tegemee pia mkutano mkuu ukiitishwa kwa mujibu wa Wakanda alichokuwa anazungumzia, maana hii ni way forward. Tegemee vitu viwili vikitokea kwa hivi karibuni, kwamba leo hujakiitisha mkutano mkuu hapa na wanachama wake, wanachama wa Simba wakakaa, kuna watu wanatakiwa kuondoka, maana ndo maoni, tunahitaji sura mpya, mawazo mapya kwenye uongozi wa Simba ili ifanye vizuri, ipambane na wakina Yanga na wengineo ambao wanaonesha washa set standard yao.
Yes. Unajua chochote kinawezekana.
Ndio.
Ana uwezo wa kuita mkutano, lakini namna ambavyo ninavyoona kwa Simba naamini ni moja ya watu ambao hawajaifelisha Simba msimu huu. Cha kwanza ni mtu ambaye ameipa Simba mafanikio. Hata kwenye msimu utizama sajili alizozifanya inaweza ikawa ni ndogo, ni ndogo kwenye engo ipi? Ndogo compare na mpinzani Young Africans ambao anaonekana kikosi bora.
Kwa hiyo shida ni kujilinganisha nao.
Kila kikosi, yes, kulinganisha tunaposhinda, kwa sababu kila kikosi kitizama cha Young Africans kimetengenezwa kwa misimu mingapi mpaka kimekuja kuwa bora kwa misimu mingapi. So ni kwamba kuna process. Wanachotakiwa washukuru mashabiki wa Simba au wanachama ni kwamba tunaboresha timu msimu huu, tumefanya sajili, tumempata head coach mzuri na tumeweza kushika nafasi ya pili kwenye ligi na kwenye shirikisho tumefika mpaka final. So ni kwamba kuwa na mwendelezo. Kama kuna baadhi ya marekebisho kwenye uongozi ni machache sana, lakini kuamini kwamba mfadhili ametufelisha msimu huu, mimi siamini bado. Na pia kile ambacho naamini kwa upande wangu, yes, ninachoamini ni kwamba kwa taswira tunavyoiona ya nje, yaliyoko ndani ni wao wenyewe ndio wanatoa, lakini kwa nje tu ni kwamba kwenye pati yake amecheza na timu wachezaji tumewaona.
We hilo huamini kabisa.
So ninachoamini ni kwamba chengine kwenye engo nyingine ni kwamba vilabu vyetu tunavyoviona bado vinaishi kwa pesa ya mfukoni, lakini kujiendesha inakuwa ni kazi.
Ni kitu kigumu sana.
Compare na vilabu vya East Africa hapa vingine vingi vinafeli kwa sababu gani? Na tulichowazidi ni kwamba wao kusema kutegemea fedha za kujiendesha wao wenyewe imekuwa ni kazi, lakini sisi tumewapiga sana, tumepiga hatua na kuwazidi kwa sababu tuna watu
Okay.
Tuna JSM na Mboko ambao kwenye hivi vilabu vyote viwili wamekuja wametia pesa na tumefanikiwa kuliko wao. Ukienda Kenya, nenda Uganda, Rwanda, wewe tizama utaona tofauti iko wapi.
Kwa hiyo hutegemei mkutano mkuu ukiitishwa kwa hivi karibuni.
Yes, ndio maana nakwambia hata kama ukitishwa ni baadhi ya marekebisho machache, lakini sio kuamini kwamba Mo amefelisha Simba msimu huu.
Machache sana. Au Mangungu ameifelisha timu.
Amefelisha. Tatizo ni kumcompare huyu na huyu, angalia huyu mtu ameweza kutengeneza timu muda gani? Kuna kipindi Young Africans amestruggle sana hapo. Alikuja kina Ipe, na mchezaji alikuja na paisha mpira juu ya goli, namkumbuka yule. Iko na sure ni timu imetengenezwa muda mrefu mpaka hapa ilipofikia.
Tunakwenda break bwana, tarejea dakika chache zinazofuata. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, bado tuna taarifa nyingi zaidi ambazo tumeziandaa ndani ya mipaka ya Tanzania kabla hatujasafiri moja kwa moja medani za kimataifa. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio, kama nilivyokumbusha awali, tupo live YouTube kwa jina la EastAfricaRadio, lakini pia Instagram, Facebook na X tunapatikana kwa jina hilo hilo la EastAfricaRadio. Mimi napatikana kwa hendo ya Brain Mpogole. Yupo hapa Samuel Rashid Iringa Finest kutokea Miomboni, lakini pia anasikika hapa Imani Joakim, bila kumsahau Mteule Sijigwa Senior, kijana wa rais wa TFF Wallace Karia. Shwari.
Amani.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Bongo. Together tunawakilisha. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
90.5.